Usilie, sawa? Usilie, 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 usilie.
Ni mimi naletea watoto wetu chakula, natoka huko nje, naenda nazurura, nikifika kwa masoko naanza kuomba chakula, nikipata nakuja napikia watoto wetu tunashare, nikikosa tunalala njaa na tunalala kesho kutwa narudi naenda.
Hello guys, I hope mnaendelea vizuri sana. Mimi naitwa DMK na leo nimekuja katika hii sehemu, niko hapa Kabosha, Kabosha, Kabosha. Nimekuja kutembelea watoto ambao wako hapa ambao inasemekana ya kwamba hawa watoto wamewachwa na mama yao. Mama yao hayuko karibu na wao, aliwaacha yeye, anafanya shughuli zake kule, anatoka anaenda analewa, na watoto huku hawana kitu cha kukula, hata hajui watoto wake wanalala aje, hajui watoto wake wanaendelea namna gani. Na right now venye tunazungumza saizi, inasemekana ya kwamba hawa watoto wako na kama more than a month kama mama yao hajakuja kuwatembelea. Na hii ripoti venye imeweza kutufikia, nimesema nikuja nitembee hapa ili tuweze tukajua ni jambo gani ama ni hatua gani ambayo inaweza chukuliwa ili hawa watoto wakaweze kupata kusaidika. So ambatana pamoja nami, usikae mbali, tuweze kujulisha yale ambayo yanaendelea. Wacha tukaingie kule ndani, maana si mbali. Huku ndani ndio, hapa ndio watoto wanakaa, hizi mnavyoona hizi nyumba zenye ziko hapa. Na kabla sijaenda huko ndani, nataka niwaambie kitu moja. Hizi nyumba zenye mnaona hapa, hao wengine wote wenye wanakaa hapa ni kuhama wanahama. Some of them wameshahama already, na hao watoto ndio wamebaki kwa hii plot peke yao, na very risky kabisa, ni very risky kabisa, kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza kuangalia wakiwa pale kwa hizo manyumba. Na kuna kijana mmoja na tusichana tuwili, whereby it is very risky watoto wa rika ndogo kama hiyo kukaa peke yao kwa nyumba. Kwa hivyo andamana pamoja na mimi tuweze tukajua mengi yanavyoendelea kule ndani, tukazungumza na wao tukaweze kujua yale mengine. Mko ndani? Okay. Karibu, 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 karibu sana. Most welcome. Habari zenu?
Nzuri.
Mko poa? Ah, tumekuja kuwatembelea. Mko peke yenu hapa? Okay. Haya, nataka mniambie mnaendelea aje? Wewe unaitwa nani? Unaitwa? Joy. Unaitwa Joy? Oh, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilson Njoroge.
Wilson Njoroge. Na wewe?
Jerry.
Jerry.
Yes.
Oh, wacha nitafute mahali nikae chini ndio tuweze kuongea na nyinyi kidogo. So guys, nimekuja kutembea katika hii nyumba ya kina Njoroge, Joy na Jerry. Tuko hapa ili tuweze tukajua kila ambacho kinaendelea na tuone vile mambo itaweza kukua. Kwa hivyo wacha tuzidi kuongea na wao kidogo. Cameraman, jisiti mahali hapo kidogo, tuongee tu kidogo. Sijui kama mimi nitakaa nikae hapo katikati ama nitakaa namna gani. Wacha nikae hapa. Jerry, songa hapo kidogo, mimi nikae hapa, si ndio? Tukae hapa hivi. Asante sana, asante sana. So mnaendeleaje?
Poa.
Mko poa? Oh, sasa na mama yenu ako wapi?
Hajai kuja.
Ongea kwa sauti kidogo, nataka msikike kidogo.
Hajai kuja, hakujangi nyumbani.
Mama yenu hakujangi nyumbani?
Mm.
Kwa hivyo mnakaa peke yenu kwa hii nyumba? Okay, Joy. Mama yako unamuonanga?
Mm.
Umuonangi?
Mm.
Hujui kwenye alienda?
Mm.
Okay, hakujangi kuwatembelea? Jerry?
Mm.
Mama yako aliendanga wapi?
Mm. Alienda, sisi alituambianga atakuja. Sisi tukagoja kama atakuja, akukuja.
Okay.
Sisi tukalala.
Mkalala.
Kuamka akukuja, tukalala tena. Hii siku ingine ikakuja. Kukakuwa usiku hajakuja, sasa mpaka leo hii.
Mpaka leo hajaionekana.
Eh.
Na amekaa muda mrefu bila kukuja?
Eh.
Kwa hivyo nyinyi mnakaa peke yenu huku?
Mm.
Okay. Nafikiria vile mmeweza kusikia hawa watoto wanasema ya kwamba wamekuwa wakikaa peke yao kwa hii nyumba yenye mnaona hapa, na mnaona vile ile maisha yenye wanakaa ndani yao.
I think ni hali ngumu kabisa, ni hali ngumu kabisa, na ni hawa watoto wadogo kabisa kuweza kuwa wanakaa peke yao katika hii nyumba. Na tunapoendelea, Njeri, nani huwa anawaletea chakula ama mnakulanga aje kwa hii nyumba?
Ni Wilson huwa aliendanga Wangige. Ati alikuwa anaenda Wangige, ati alikuwa anasema nibuyie keki.
Oh, Wilson huyu sasa Njoroge?
Yes.
Ndio anaendanga kuwatafutia?
Yeah.
So kwa hii nyumba Njoroge ndio huwa anatoka anaenda anawatafutia?
Eh.
Alafu akipata anakuja mnakula?
Eh.
Na akikosa tena mnalala hivyo?
Eh.
Okay, Njoroge. Kutoka mama yako aende, wewe ndio umekuwa ukishughulika?
Yeah.
Umekuwa ukienda?
Yeah.
Na sana sana unaendanga wapi kutafuta chakula sasa?
Kwa nazoea kwenda Wangige. Hadi kwa kutoka jana nilikuwa naenda Wangige. Ambia mama mwingine anibuyie keki. Ananiambia anaweza kubuyia unga, vitu za kupika.
Unga na kitu ya kupika? Okay. So wewe ndio umekuwa ukishughulika, unaenda unatafuta, alafu unaletea wakina Joy na Njeri wanakula, si ndio?
Yeah.
Okay, na nyumba nani analipa?
Hailipi, mwenyewe anakuja, anatuambia ati siku moja atatuambia tutoe vitu zote nje. Anarudi anaambia sister yangu tusirudi kutumia maji. Akasema, hii stima itazimwa.
Itakatwa. So aliwaambia anataka mtoke hapa. Na akawaambia maji itakuja, msirudi kutumia maji. Na stima itakuja kukatwa. Okay, vile mnavyosikia hapa, watoto hawa wanakaa kwa hii nyumba wakiwa peke yao, na mama yao, kusema kweli, wanasema ya kwamba ni zaidi ya mwezi mzima, si mwezi mmoja, ni zaidi ya mwezi mzima hawajawahi kuona mama yao katika hii nyumba. Na ni jambo ambalo ni la kusikitisha kabisa, watoto katika, tuseme hii rika, kukua ya kwamba wanakaa peke yao katika hii nyumba, hakuna mtu ambaye anawashughulikia, na ni watoto ambao bado ni wachanga. Sijui wanasoma. Unasoma?
Ndio.
Joy, uko class?
One.
Uko grade 1? Na wewe? PP1, eh? Uko PP1? Na wewe?
Niko grade 7.
Grade 7. Unasoma shule gani?
Kirangari.
Kirangari. Na Joy unasoma wapi?
Kirangari.
Kirangari. Na Njeri unasoma wapi?
Kirangari.
Nyinyi wote mnasoma Kirangari. Wewe uko grade?
3.
Grade 3. Uko grade 3 na Njoroge ako grade 7 na Joy PP1. Okay. It's so unfortunate that unapata kwamba mama amezaa watoto, alafu baada ya kuzaa watoto anaachilia watoto wanakaa peke yao at this age, na unapata ya kwamba mama si kiwete, ni mtu ambaye anajiweza, ako na miguu, ana mikono, lakini unapata ya kwamba yeye ametoka, ameenda kwa raha zake na anawacha watoto zaidi ya mwezi mmoja. Hao watoto wanapata shida wakiwa peke yao. Mtazamaji, popote ambapo ulipo, nimeweza kukuletea hii taarifa kwa sababu si vizuri jambo kama hili liweze kutokea alafu liweze kunyamaziwa. Na kusema kweli, kama mambo inaweza kuwa mzito, labda itakuwa ni vizuri pia tuweze kuchukua njia nyingine, ndiposa hawa watoto waweze kupata msaada wa kweli, waweze kusaidika. Hii nyumba mnayoona hapa hivi, hii nyumba haijalipwa zaidi ya miezi 4, haijalipwa. Hawa watoto wanakaa hapa. Sasa mwenye nyumba anasema ya kwamba atakuja kuwafurusha kutoka kwenye hii nyumba, awapeleke ama watoke katika hii nyumba waende zao. Swali ni je, watakapofungiwa hii nyumba, hawa watoto wataenda wapi? Swali ni je, watoto hawa jinsi walivyo wachanga hivi, watatoa wapi chakula cha kukula? Wanahitaji masomo, wanahitaji bado nguo ya kuvaa. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha kabisa, kabisa na kabisa. Na kwa hivyo mimi la kwangu ningependa, kama uko pale labda unao moyo wa huruma pale hivyo, itakuwa ni vyema sana tuweze kusaidia hawa watoto waweze kusaidika pia wao, na ikiwezekana mama yao aweze kuchukuliwa sheria, kwa sababu bado yupo na sasa hivi ninavyozungumza yuko kwa raha zake. Na hii nyumba hivi mnavyoona, hiyo nyumba iko hivi, imekaa tu hivyo. Wao ni watoto wadogo sana. Huyu kijana ambaye mnaona hapa, Huyu mwenye ako hapa, huyu kijana ndio amesalia kwa hii nyumba, ni kama baba na ni kama mama wa hii nyumba. Maana asipotoka kwenye hii nyumba kwenda kutafuta kule nje, kwenda kulilia wamama wa soko pale kwenye sokoni na kuwaambia kwamba ninunulieni keki, ninunulieni kitu ama nipatieni kakitu kadogo nikakuje nikapikie wenzangu wako kule nyumbani, kusema kweli wataweza kulala njaa. Na kama jana nilipatana na huyu kijana ambaye ako hapa anaitwa Njoroge akiwa kwenye soko na akiwa na jicho la chozi kabisa, la machozi kabisa, akiwa analia. Na kiini cha kulia ni ya kwamba yeye ndiye ametazamwa. Usilie, sawa? Usilie, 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 sawa? Joy na Wanjiru. Njeri, sorry, Njeri, mambo itakuwa sawa, sawa? Msilie, msilie. Huyu ndiye baba, ndiyo mama wa hawa watoto wengine wako hapo, maana asipotoka kwenda nje watalala njaa. Jana alikuwa kwenye sokoni na ilikuwa ni chakula ambacho alikuwa anaomba wamama wa soko. Ilikuwa ni jambo la huzuni kupata kijana kama huyu mdogo amekuja pale. Anajielewa vizuri, ndio sababu hawezi enda kuguza kitu cha mtu ndiposa hao wengine waweze kukula, lakini anajitolea kwenda pale nje kuweza kuzungumza na wale wako pale kwenye soko na kuwalilia ili waweze kumpatia chakula, naye aweze kukuja kushare na wadogo wake ambao ni hao wawili. Kwa hivyo mtazamaji, popote ambapo ulipo, ningependa kama unavyoona hii video, na kuna namba nitaweza kuweka pale chini. Hiyo namba kwa chochote ambacho utaweza kupata, weka tu kwenye hiyo namba ili tuweze kusaidia hawa watoto. Na kama uko na msaada zaidi pia itakuwa ni vizuri sana ili hawa watoto waweze kusaidika. Hawa watoto wanahitaji mavazi, hawa watoto wanahitaji mahali pa kukaa, mahali pazuri. Hawa watoto pia wanahitaji masomo. Hawa watoto wanahitaji chakula. Msamaria mwema kutoka mahali popote tunamkaribisha ili aingilie kati tuweze kusaidia hawa watoto. Tuliweza kufanyia budget kidogo na chochote kile kidogo ambacho tulikuwa nacho, na kwa hivyo hatungependa tuone hawa watoto wakiendelea kupitia kwa shida, maana ni jambo ambalo ni la huzuni kabisa, na Mungu anayo sababu ya hawa watoto kukua hapa duniani, na Mungu anayo mipango mizuri juu ya hawa watoto. Kwa hivyo ukiwa pale nakuomba tu, na nakusihi tu, na nikiwa ninanyenyekea ya kwamba kujitolea kwako itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa huyu Njoroge, kwa Joy na kwa Njeri. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mimi naitwa DMK, na pia make sure unazidi kufuatilia ili ujue zaidi kinachoendelea. Na tafadhali, ukiwa labda uko na msaada wa aina yote, unaweza kuwa labda uko na manguo mahali, unaweza kuwa labda una kitu ama hela, tuweze tukalipia hawa watoto pia nyumba, tuweze tukawatengenezea maisha yao. Na pia unaweza kuwa na msaada wa njia yoyote ile ambayo labda inaweza kuwa ni zaidi ya vile sisi tunaweza kuwa tunadhania. Nitafurahia tu kabisa, nitashukuru tu sana, na nitazidi kuambia Mungu akubariki tu kabisa, kwa sababu moyo ambao ni wa huruma ni moyo ambao Mungu anapenda. Kwa huruma zako Mungu atakurejeshea tu nyingi kabisa. Kwa hivyo ningependa tu muangalie kidogo maslahi ya hii nyumba vile inakaa, vile tunapozidi kuzungumza, muone vile kunakaa huku ndani. Na hii nyumba inakaa hivyo. Hao ni watoto wanakaa hapa, na hawa watoto hawana mtu mwingine wa kuja kuangalia hapa. Nilikuwa nimesema pale awali ya kwamba hii nyumba ndio imesalia peke yake ambayo ina watu hapa. Hao wengine wote wameshahama. Kwa hivyo hii nyumba ndio imebakia peke yake yenye iko na watoto hapa. Hakuna mtu mwingine mwenye anakaa hapa. Na kusema ukweli, it is very risky Kwa watoto kama hawa kukuwa wanakaa kwa nyumba kama hii peke yao, hakuna mtu wa kuja kuangalia, hakuna mwangalizi. Na jinsi mnavyoona hapa penye nilipo, kuna msichana wa kike hapa, ama kuna mtoto wa kike hapa na kuna mtoto mwingine wa kike hapa. Na sasa inakuwa ni very risky sana watoto kama hawa kukuwa wanakaa kwenye hii nyumba wakiwa peke yao. Kwa hivyo tungeomba ama ninaomba ya kwamba tukapate kushirikiana ili tuweze tukajua vile hawa watoto wataweza kusaidika. Na tunapozidi kumalizia, ningependa tu tujue, Njoroge, ni jambo gani ambalo labda mngependa tu kusaidiwa nalo nyinyi kama
sisi? Mimi ningeomba tusaidiwe nyumba, tubaiwe manguo na chakula, tusaidiwe na vitu zingine za mpya mpya.
Okay.
Hadi jiko imeanza kuishaisha mabati.
Kwa hivyo nyinyi ndio huwa mnajipikia wenyewe hapa, si ndio?
Mm.
Ile kidogo yenye mnapata mnakuja mnapika.
Eh.
Na saa zile mmekosa mnalala tu hivyo?
Eh.
Mnalala hivyo, si ndio?
Eh.
Kuna siku mmeilala njaa hapa?
Eh. Mara mingi.
Mara mingi?
Mm.
Kwa hivyo si mara moja mmelala njaa?
Ndio.
Okay. Joy, mmeilala njaa? Mnalalanga hivyo, mnalala kabisa bila kukula kitu? Okay. Jerry, mnalalanga njaa huko?
Eh.
Saa zile chakula hakuna, mnaua mnafanya nini ama mnakaa tu hivyo?
Tunakaanga hivyo. Auntie yangu akiwa na pesa ama akiwa na kitu anatugawia, tunapika.
Na kama hakuna?
Hata yeye kama hana, tunakaa sisi wote hivyo.
Mnalala tu hivyo, si ndio?
Mm.
Okay, so guys, hivi ndio kuko. Nimesikia hawa watoto kama vile wamesema, wamejieleza vizuri sana. Kwa hivyo ni vizuri kutenda wema na ni vizuri pia kuwatendea wale ambao wanahitaji pia wema, kutendewa wema, maana huwa wema huwa hauendi bure. Mungu ndiye anajilipishia. Kwa moyo wako wa huruma, jua ya kwamba utakuwa umemkopesha Mungu. Kwa hivyo nawaomba tu nyinyi wote tuweze kuchip in katika hii jamii ama katika hawa watoto, tuweze kusaidiana pamoja na wao ili waweze kukua kwa njia ambayo inafaa na katika baraka ambazo zinatokana kwake Mwenyezi Mungu. Na najua ya kwamba pamoja tunaweza, na sisi kwa sisi tunaweza kuenenda mbali tutakapokuwa tukishirikiana katika hili jambo. Kwa hivyo hiyo namba ambayo nitaweka pale kwenye screen, kidogo ambacho utakuwa nacho ukiweka pale, tutaweza kusaidia hao watoto kwa njia yote ile, na naomba ya kwamba Mungu azidi kuwabariki, na nikipata nafasi nitakuja ili tuweze kuingia live kidogo, tupate chenye tutaweza kukipata pia, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwatendea mambo makuu. Asanteni sana. Si uwaambie wenye wanatuona watu wabarikiwe.
Mbarikiwe.
Mbarikiwe sana, si ndio?
Eh.
Wabarikiwe, si ndio Joy? Wafanye nini?
Barikiwe.
Wabarikiwe. Asanteni sana, asanteni sana.